Kuchelewa kidogo. Na kwanza kabisa niseme ile mchakato ambayo inaendelea ya kisiasa katika nchi yetu ni jambo ambalo kila mmoja ambaye ni mtu ambaye anataka kuangalia mambo ya kisiasa ni mambo ambayo itakuwa hata katika historia miaka ijayo, kwa sababu zile hatua ambazo Rais William Ruto amechukua hivi majuzi, tukianza na ile ya kumng'atua naibu wake Rigathi Gachagua, na ile ingine ya kufuta mawaziri wote alafu anateua wengine, na hii pia ambayo amefanya reshuffle. Hii ni mambo ambayo kwa miaka mingi ijayo tutakuwa tukizingatia sana tukiangalia mambo ya kisiasa. Na kwanza kabisa ni vizuri tujue Mheshimiwa Rais kuna zile ajenda ambazo alipatia wananchi wa Kenya, na tunajua kwa miaka hiyo mbili ambayo imepita, hata yeye kama rais anajua ya kwamba Wakenya hawajaridhishwa sana na utendakazi wa serikali yake. Wengi wa Wakenya wanalia, bado wanaendelea kulia mambo ya gharama ya maisha, wanaendelea kulia mambo ambayo waliahidiwa ambayo haijatimizwa. Na kwa ufupi naona ni kwamba Mheshimiwa Rais hiyo miaka mbili anaona kuna wale watu ambao pengine walikuwa wamemtatiza kutimiza yale ambayo imekuwa. Lakini pia lazima tuweze kujua Mheshimiwa Rais pia ni mwanasiasa ambaye ako na uzoefu katika siasa, na lazima pia yeye akifanya calculations zake lazima pia aanze kuangalia mambo ya succession. Pale mbele kutakuwa vipi, 2027 re-election yake itakuwa vipi, alafu 2032 succession yake itakuwa vipi, kwa sababu kila mwanasiasa anaangazia uchaguzi ambazo zinakuja. Kwa hivyo hata kama anaangalia mambo ya utendakazi, lazima pia atilie maanani mambo ya uchaguzi ambao unakuja. Na ukiangalia vile alifanya, I mean, hata kama watu wanasema si rais ali-impeach deputy president, tunajua hiyo lazima rais pia akuwe amehusishwa. Na kama alikubali naibu wa rais wake Rigathi Gachagua aondolewe katika mamlaka, lazima sasa aweze kucheza na kupanga mambo yake ya vile atatuliza haswa Mlima Kenya. Na ukiangalia wakati alifuta mawaziri, aliondoa wale ambao walikuwa vigogo kama Moses Kuria katika baraza la mawaziri, alafu akaondoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na wale ambao alipraise na wao ama wale ambao aliweka ni watu ambao hata ukiuliza katika vijiji zao hawajulikani na mtu, na kukakuwa na kilio kingi sana katika Mlima Kenya. Watu wa Mount Kenya wakaanza kulia ya kwamba Mheshimiwa Rais ni kama katika mlima anataka kutuletea wale watu ambao hawana uzoefu wa kazi, na kwa hivyo wakaona ni kama kidogo kidogo wamenyimwa haki yao. Kwa sababu ukiangalia region zile zingine aliweza kuleta vigogo kama Joho, akaleta akina Oparanya, akina John Mbadi, lakini kwa Mlima Kenya akaleta akina Nyambura ambao hata mpaka saa hii sijajua Nyambura alikuwa nani, na mwingine alikuwa wa agriculture. Hao ni watu ambao hatuwajui katika mlima. Kwa hivyo mimi naona Mheshimiwa Rais hayuko tayari kupoteza Mlima Kenya. Na ndio maana wakati wananchi wa Mlima Kenya walilia, akajaribu kutuliza hiyo shida kwa kuleta watu ambao wamezoea kazi na kuleta wale watu ambao wako kwa maoni ya wananchi wako na uwezo wa kutetea hata region zao. Ndio maana akaweza kuleta Mheshimiwa Kabogo, akaleta Mheshimiwa Mutahi Kagwe na Lee Kinyanjui. Ukiangalia hao watu wote ni watu ambao ni wanasiasa ambao wako na uzoefu na watu ambao hata ukiangalia katika baraza la mawaziri, hata rais mwenyewe hawezi kufanya ile kitu tunaita micromanagement. Hawezi kumicromanage Kabogo, hawezi kumicromanage Lee Kinyanjui, hawezi kumicromanage Mutahi Kagwe, kwa sababu hawa ni watu ambao wanajua kazi yao, wanaelewa na pia wanajua namna ya kucheza pia siasa. Kwa hivyo kwa maoni yangu naona Mheshimiwa Rais, kwa maoni yangu naona ako karibu ama ni kama ako tayari sasa kufanyia wananchi kazi ili ile mambo ambayo ilikuwa haijafanyika katika hiyo miaka mbili iweze kufanyika. Na no wonder analeta watu ambao sio tu watu ambao hawana I mean wako ni technocrats. Analeta watu ambao pia kisiasa unaweza fikiria ni watu ambao wanaweza kuwa threat kwake, lakini Hiyo ni leadership anaonyesha ya kwamba haogopi kamwe wale viongozi ambao analeta, kwa sababu anajua vizuri wako na nguvu sana ya kukua threat in future kule kwa ground, lakini yeye anaangazia utendakazi, na niko na imani ya kwamba hii miaka 2 ambayo inakuja kuna uwezekano ya kwamba tutakuwa na kazi ambayo itatendeka katika serikali hii. Ukiangazia pia upande ingine ya 2027, kwa maoni yangu naona Mheshimiwa Rigathi Gachagua ile nguvu ambayo tulikuwa tunafikiria pengine ako nayo katika Mlima Kenya, ni kweli ako na ushawishi mkubwa, lakini ni kama unajua wananchi wa Mount Kenya ni watu very unique. Na mara mingi wanakusupport kwa sababu pengine wako na sympathy na wewe, wanakuhurumia ile mambo umetendewa. Na ni vizuri pia tujue Rigathi Gachagua hajakuja kuongoza watu wa Mlima Kenya. Yeye ndiye amejoin watu wa Mlima Kenya. Wakati watu wa Mlima Kenya walikuwa wanalia mambo ya kahawa, mambo ya maziwa, mambo ya kukosa barabara zile za Mau Mau Road na hizo vitu zote, Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa katika serikali. Na kwa hivyo ni nafasi amepata tu, kwa sababu yeye hajakuja kuongoza watu wa mlima. Yeye ni kujoin, amejoin watu wa mlima. Na hata saa hii aking'atuka arudi pengine pande ingine, utampata pia hakuna watu watamfuata kwa hiyo side, kwa sababu watu wa Mlima Kenya wanaangazia sana sana ile mambo yao ya kiuchumi vile iko. Na ninafikiria ya kwamba tukienda mbele, wale viongozi ambao wameletwa katika serikali wako na uwezo wakitaka ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Mount Kenya wameweza kupata zile ahadi ambazo waliambiwa na rais, na rais naye awakubalie wafanye kazi. Wakifanya kazi, ile kitu itakushangaza ni kwamba in one year's time hakuna mtu hata atakuwa akikumbuka kulikuwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu Mlima Kenya wanaangazia uchumi wao na mambo ya huruma ishapitwa na
Ndio. Sijui kama Castro ana hisia kama hizo bado.
Ningetaka kwanza kusema hivi, Rigathi Gachagua kutolewa kwa serikali ama kuja kujumuika na watu. Kumbuka kwamba alianza kujumuika na watu kabla hata aweze kutolewa katika kiti yake ya naibu rais. Na Rigathi Gachagua watu wana muamini ama wanachukua gumzo yake na wanashirikiana na yeye kwa sababu yeye ni peke yake ndiye kwa serikali. Hata kama MPs the parliament hawakusikizana na watu na hawakuongea ile mjadala watu wanataka iweze kusemwa pale bungeni, Rigathi Gachagua alichallenge parliament kwa sababu haiongei lugha ya wananchi. Wananchi wakati mambo ambayo wananchi walitaka iweze kutekelezwa na bunge, iweze kutekelezwa na rais na cabinet, Rigathi Gachagua aliweza kuwaambia tunataka kwanza tusikize watu, tusikize wananchi na tuweze kufanya ama kutenda kazi kulingana na maono ya wananchi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua kutoka kwa serikali alikuja kujumuika na watu ambao walikuwa wanaongea lugha moja ya tunataka kwanza tusikizwe na wananchi kwanza wapewe nafasi ya kwanza katika kutekeleza wajibu kama serikali kutekeleza wajibu wake kama kutumikia wananchi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua bado ako na ushawishi mkubwa sana pale Mlimani, na sidhani kama tukienda mbele sidhani kuwa kutakuwa na haitazima, itasukuma kwa sababu venye tunaenda ama tukiendelea mbele, unajua sasa hivi umeona hata cabinet kama mtu kama Justin Muturi ameweza kuteta kwa sababu ya serikali ambayo yeye mwenyewe ni waziri kwa hii serikali.
Nyota yake haitazima haraka hivi.
Kwa hivyo utaona wengi ambao wako kwa serikali watakuwa wanatoka nje ambao wako na nyota ya kisiasa, kwa sababu wanajua hii serikali itakuwa na wakati mgumu sana ya kuweza kurudi kwa track record yake ya kisiasa, na kwa hivyo wanataka kushirikiana na watu ambao wanaongea lugha ya mwananchi pale nje. Ingawa Rigathi Gachagua hatapata nafasi ya kuwania, atakuwa na ushawishi mkubwa katika watu ambao wataweza kuunda serikali 27.
Tusalie hapo kwa Justin Muturi na nataka kuzungumzia swala la Justin Muturi kwa dakika chache tu ukichangia labda. Njuguna.
Okay, nilikuwa tu nataka tu kuleta mtazamo tofauti kidogo, ambayo ni my honest opinion, eh? Kwa sababu katika siasa ni vizuri Kusikiza yale ambayo haiambiwi, hakuna mtu anaongelea yale ambayo haisemwi, kwa sababu nikiangalia vile mchakato wa William Ruto na Rigathi Gachagua inaendelea wakati huu, nataka tuanze kufikiria kitu ambayo pengine Wakenya wengi hawaioni.
Yale hayasemwi.
Is it possible kupata ya kwamba hata Rigathi Gachagua kuwa ameng'atuliwa inaweza kuwa pia ni mchezo kati ya Mheshimiwa Rais na naibu wake wa rais ambaye ameng'atuliwa? Kwa sababu gani? Because ni vizuri tukumbuke Mheshimiwa Rais alipata about 47% ya kura za.
Kwa sababu ya muda lipunguze jibu lako liwe fupi tu na short and sweet wenyewe wanasema.
Okay.
Lifanye tu fupi.
Yeah, nasema hivi, zile kura ambazo Mheshimiwa Rais alipata kutoka kwa Mlima Kenya ni mingi sana, na kama kiongozi ama mwanasiasa ambaye amezoea kucheza game ya siasa hawezi angalia hii mlima ikienda. Na ukiangalia vizuri, kulikuwa na dalili ya kwamba kuna uwezekano wa kukosa kutimiza zile ahadi ambazo zilikuwa zimepewa watu wa mlima ambao walikuwa na kura zile mingi. Na ukiangalia katika Kenya, wale wananchi wa Mount Kenya wanajua sana kucheza karata ya ile sympathy ambayo nilikuwa nimeguzia. Lakini ukiwa na Rigathi Gachagua na William Ruto katika serikali, wote watahukumiwa pamoja kama na watu wa mlima. Na ukicheza game zako za kisiasa, mwanasiasa yeyote kama William Ruto anaweza jipata ametoa huyu Gachagua ikiwa njia moja ya kuhakikisha ya kwamba ameweza kupata sympathy ya mlima, kwa sababu that is the only way anaweza kuwa kingpin wa mlima. Kwa sababu sasa akileta wananchi pamoja, awalete pamoja sasa watu wa mlima wakuwe behind him in the hope ya kwamba wataweza kuoppose William Ruto. Hiyo imeweza kuondoa yule mtu ambaye walikuwa wanaogopa sana ambaye ni Uhuru Kenyatta katika mchezo wa kingship ya mlima. Na kuna uwezekano ukizingatia zile matamshi ya Rigathi Gachagua juzi, amesema ya kwamba tukienda uchaguzi wa 2027 tutakuwa na chama yetu, na tukienda kunegotiate na William Ruto tutaandikania. What are you telling us? Ni kwamba unataka kutuambia ya kwamba already ushajua ni nani mtaenda kunegotiate na yeye. Yule mtaenda kunegotiate na yeye ni William Ruto, na kwa hivyo tuko na miaka 2 ya kuleta watu wa Mount Kenya pamoja wakuwe nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, alafu pale mwisho tuweze kupata hawa wawili William Ruto na Rigathi Gachagua wamekuja pamoja na mlima imerudi pale pale ambapo tulikuwa.
Kwa sababu ya muda nikupe sekunde 30 tu Castro.
Naam. Ningetaka kuangazia kwanza jambo ametaja hapo ya ati inaweza kuwa ni a political game. Sidhani kuwa inaweza kuwa mchoro ati Rigathi Gachagua akuwe impeached ndio aende aka kingpin.
Akuwe king.
Kumbuka kwamba walieneza political agenda ya kusema kwa sababu he is the topest guy from Mount Kenya, he is the kingpin. Leo hii tuko na Kithure Kindiki ambaye ndiye ako juu sana katika rank ya politics from Mount Kenya, na kwa hivyo it does not mean that he is now the political kingpin of Mount Kenya. Kumbuka tuko na kadi tatu ama watu tatu Mount Kenya ambao they are very keen. Wa kwanza ni huyo Rigathi Gachagua, wa pili ni Kindiki na Kithure, na watatu ni Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo hizi kadi ya Mount Kenya, how they will play, and it is not a wonder and a surprise getting to listen to Rigathi Gachagua even endorsing Kindiki Kithure, or even as a Mount Kenya kingpin, as the highest rank top guy in Mount Kenya, and also Uhuru Kenyatta trying to give the mantle to Kindiki Kithure.
Asante sana. Kwa sekunde 30 Njuguna.
Lakini
Sekunde 30.
okay, nataka tu tuendelee tu kufikiria hiyo kwa hiyo njia, kwa sababu ukiangalia vizuri hata vile Rigathi Gachagua ana oppose William, kwa maoni yangu haongei kuhusu yale ambayo watu wale ambao wanapiga serikali wanaweza kuwa wakiongea. Ako very anajaribu kuplay safe. He is very careful na vile anasema, kwa sababu ile mambo ambayo anaongelelea ni ile general terms za kusema tu mlima sijui nini, lakini zile mambo ambazo ni zile serious sana ambazo kila serikali yote haiwezi taka kusikia ikiguzwa nazo, Rigathi Gachagua amejiondoa kwa hizo story.
Zinaathiri Wakenya.
Na pia ukiangalia hakucomplain sana hata wakati Uhuru Kenyatta alisalimiwa na Mheshimiwa William Ruto, na hizo salamu Kwa mtazamo wangu naona hiyo ndio ile siku ambayo tulimaliza mambo ya Uhuru Kenyatta katika mlima, kwa sababu hataweza kuja tena kuambia watu ya kwamba yeye ndiye anawatetea. Kwa hivyo kwa hizo salamu na impeachment pia tumeweza kupata Rigathi Gachagua amepanda juu, na ndio maana pia anajitayarisha kufanya negotiation pale 2027 na Mheshimiwa William Ruto.
Asante sana. Ni Njuguna Mwangi, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Vile vile pia nimekuwa naye Gakuna Castro ambaye pia ameweza kuchanganua masuala haya ya siasa. Tulikuwa tuwe naye Nurdin Kagai pia kuzungumzia masuala haya, lakini kwa sababu ya muda hatujaweza kumjumuisha kwenye mjadala huu, tukiwa na imani kwamba tutaweza kumjumuisha katika mijadala ijayo. Kufikia hapo, mimi niseme kwa heri, ubaki na wengi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.